Halmashauri za wilaya na manispaa huko mkoani Kilimanjaro zimeongoza kwa taarifa za vitendo vya rushwa vilivyoripotiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru katika mkoa huo. Kamanda wa Takukuru mkoa wa Kilimanjaro Holle Makungu amekariri ripoti ya utendaji kazi kwa miezi mitatu inayoishia Juni 30 na kusema taasisi yake imepokea taarifa 76 za rushwa huku taarifa 34 zikiwa ni malalamiko dhidi ya Tamisemi na 12 ni za idara ya ardhi.
Tulibaini kuwa kampuni ya Checotech Tanzania Limited ilichelewesha mradi huo kwa miezi 6. Hivyo kwa mujibu wa mkataba tulielekeza mkandarasi huyo akatwe tozo ya ucheleweshaji ambayo Waingereza wanaita liquidated damages, jumla ya shilingi 69,321,880 ambazo tayari zimekwisha katwa na zitatumika kwenye mradi mwingine chini ya TARURA wilaya ya Same. Mradi mwingine ni mradi wa maji Rosaa Kia ambao uko wilayani Siha. Kinyume na mkataba, mkandarasi alichimba na kulaza mabomba kwenye mtaro wenye kina cha sentimita 50, ni kama nusu ya kina alichokuwa anatakiwa kuchimba. Na endapo tusingefanya ufuatiliaji huu, mkandarasi angejipatia jumla ya shilingi milioni 56,780,500 bila kuzifanyia kazi.